Katika darasa nyingi, khutba nyingi, mihadhara mingi, huwa pamezungumzwa kitu kinachoitwa sadaqatun jariya, sadaka yenye kuendelea. Ni kitu ambacho kinazungumzwa sana, na mara nyingi napozungumza sadaqatun jariya, maana yake kila mmoja anahimizwa, anahamasishwa afanye kitu ambacho yeye baada ya kuondoka hapa duniani kitakuwa kinaendelea kumuingizia thawabu akiwa kaburini. Lakini leo katika khutba yetu tutazungumzia upande wa pili. Tutazungumzia as-sayiatu aljariya, mabaya yenye kuendelea. Kama vile ambavyo unavyoamini kwamba ukifanya mazuri ambayo yanabaki ya kuendelea, thawabu utaendelea kuzipata baada ya kuondoka duniani, pia hivyo hivyo kama utafanya mabaya, mabaya hayo athari zake zikabakia baada ya wewe kuondoka duniani, basi pia madhambi yataendelea. Kwa hiyo tunaposema sayiatul jariya ni sayiatun au tuktabu ala sahibiha wa huwa fi qabri, ni dhambi ambayo mtu anaendelea kuandikiwa hali ya kuwa yeye yupo kaburini. Sayiatun mustamiratun mutawasila la tatawaqafu abada, ni madhambi yanaendelea kuongezeka, lakini mtu hawezi tena kuyasitisha madhambi yale. Kwa nini hawezi kuyasitisha? Kwa sababu madhambi yanaendelea duniani, yeye tayari yupo kaburini. Ataendelea kuandikiwa katika faili lake kila siku, bali yataendelea kuongezeka vile ambavyo miaka na miezi na masiku yanavyoendelea, hali ya kuwa yeye yupo katika kaburi lake. La yastati'u an yuqifaha, hawezi hata kidogo kusitisha, hata kuomba msamaha kwamba Mungu nilikosea, jambo hilo anakuwa haliwezi. Ndugu yangu Muislamu, tunaposema dhambi yenye kuendelea, ni dhambi miongoni mwa madhambi ya kawaida ambayo pengine mtu anaweza akayafanya. Tofauti yake ni kwamba huyu mtu yeye hatosheki dhambi ile kuifanya peke yake, bali anaamua kuwahamasisha na kuwafundisha wengine dhambi hiyo, halafu wale pia nao wakawa wanaendelea nayo kuifanya. Mtu huyu akafa bila ya kuomba msamaha, bila ya kuwaelekeza wale aliowaelekeza na kuwahamasisha dhambi ile waache, akawa anafurahia na kujiona yeye ni mtaalamu. Basi aelewe atakapoondoka duniani atakuwa yeye amefanya dhambi, amebeba mzigo, na wale ambao wanaoendelea kuifanya pia naye watakuwa wanabeba ya kwao, na yeye atakuwa anabeba pia, atakuwa na sehemu yake. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, ukiangalia Suratul Ankabut aya ya 13 na ukiangalia Surat Al-Isra aya ya 15, unaweza ukaona mbona kama zinakinzana aya hizi. Al-Ankabut 13, Allah anasema wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim wala yusalunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. Aya 13 Ankabut inasema wala yahmilunna athqalahum, wallahi watabeba mizigo yao. Allah hapa madhambi ameita mizigo, Ameita vitu vizito. Sasa hivi kuna msemo nini? Kitu kizito kapigwa nacho. Sasa Allah ameyaita madhambi kizito, wala yahmilunna athqalahum, wallahi watabeba mazito yao, watabeba mizigo yao, wa athqala ma athqalihim, na mizigo ya wengine. Lakini ukiangalia aya ya 15 ya Suratul Isra yenyewe inasema wala taziru waziratun wizra ukhra, wala habebi mtu mzigo wa mwenzake. Yani mtu hana nafasi, hachukui dhambi ya mwenzake. Unaweza ukaona haraka haraka kama aya zinakinzana, lakini hii ya Suratul Ankabut inamzungumzia mtu ambaye yeye amefanya na akamuhamasisha na kumfundisha mwingine. Yule mwingine anavyofanya, basi yeye anakuwa na sehemu fulani ya ile dhambi. Ni kama vile mtu anavyomuhamasisha mwenzake kufanya mazuri, yule mtu akafanya mazuri, basi na yeye anapata fungu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa amemuhamasisha mwenzake mazuri. Kwa hiyo wala yahmiluna athqalahum, wallahi wataibeba mizigo yao, wallahi watayabeba madhambi yao, wa athqala ma athqalihim, pia na madhambi ya wengine. Wala yusalunna yauma alqiyama, na wallahi wataulizwa siku ya Kiyama, amma kanu yaftarun, yale waliokuwa wakiazusha. Ndugu yangu Muislamu, kwa nini isiwe mzigo? Kwa nini isiwe mzigo mzito au kitu kizito? Wa hiya tatadhaafu kulla yaum, hali ya kuwa dhambi zile kila siku zinaongezeka, hali ya kuwa dhambi zile kila siku zinaendelea kuingia mpaka siku ya Kiyama. Ndugu yangu Muislamu, ile siku ambayo inayotisha, siku ambayo atawaamuru Allah subhanahu wa ta'ala malaika wafungue mafaili ya kila mtu. Kila mtu atapewa faili lake la matendo aliyoyafanya, na atayaona yale ambayo yaliyosajiliwa mule na malaika wale ambao walikuwa wakiandika. Ndugu yangu, hiyo ndiyo siku ambayo mtu anaweza akaona waudhi alkitab, siku ambayo mtu atapewa kitabu chake, atafunguliwa kitabu chake. Fataral mujrimina mushfiqina mimma fi, utawaona wale waliofanya dhambi, waliofanya vibaya, wamekuwa wamenyongea, wanatia huruma. Wayakulun, hali ya kuwa wanasema ya wailatana, kuangamia kwetu huku, adhabu yetu hii. Mali hadha alkitab, hichi kitabu kina nini? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakikuwa cha kubwa wala dogo isipokuwa kimo, kimeandikwa, kimedhibitiwa, kimehifadhiwa. Wawajadu ma amilu hadira, yale yote walioyafanya watayakuta mule yamo. Wala yadhlimu rabbuka ahada, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamdhulumu mja wake chochote, au hamdhulumu mja wake yoyote. Ndugu yangu Muislamu, miongoni mwa mishangao ambayo mtu atakayeshangaa ataona kwenye kile kitabu chake fujia, amefanyiwa surprise. Ataona kwenye kitabu chake kuna dhambi ambayo yeye ana uhakika hakuifanya. Kile kitabu chake atakuja kuona mule kuna dhambi yeye hakuifanya, lakini ni dhambi kubwa tena inamuangamiza. Huyo mtu atakuwa anajiuliza, min aina atat, dhambi hii imetokea wapi? Wakati Allah ameshasema wala yadhlimu rabbuka ahada, Allah hamdhulumu yoyote. Wa kaifa kutibat, imeandikwaje humu? Kwamba mtu atakuwa anapata mshangao, kwa nini iwepo ndani ya faili lake wakati yeye hakuifanya? Kwa nini iandikwe? Ina maana hawa malaika wamefanya khiana, wameandika kitu ambacho yeye hakukifanya. Ina maana Allah alichomumule hakijui, wakati Allah anajua kila kitu na wala hamdhulumu yoyote. Naam, atayakuta hayo hakuyafanya, kwake ni kama surprise. Kwa nini? Innaha sayiatun jariya, kwa Kwa sababu ni makosa ambayo yenye kuendelea. Ndugu yangu Muislamu, makosa yenye kuendelea manake huyu mtu alichokifanya hakutosheka, amejiharibikia yeye mwenyewe, hakutosheka, akaamua kuharibu na wengine, akawapambia watu batil, akawalingania watu kwenye mambo ambayo yalikuwa ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo madhambi yake au malipo yake atakayoyapata kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni muendelezo wa kile alichokifanya. Ndugu yangu Muislamu, wewe mwenyewe hebu jiulize, ni kitu gani kibaya ambacho unakijua umekifanya halafu umemfundisha na mwingine akifanya? Kama unakijua, muombe msamaha Allah, mwambie na uliyemfundisha, bwana, kile nilichokufundisha hakifai, kile nilichokufundisha hakifai. Yapo mambo mengi ambayo mtu anaweza akayafanya na akawafundisha wengine kwa maneno yake ama kwa vitendo vyake. Miongoni mwa hayo, tarbiyatul aulad ala alharam, kuwalea watoto katika malezi ya haramu, mambo ya haramu. Mfano, adamul amri bisalah. Watoto wako unao, unawatimizia mahitaji yote, lakini huwaamrishi kuswali, huwahimizi kwa maneno yako au matendo yako kunako ibada ya swala. Manake hawa watoto wakiwa watu wazima wakaacha kuswali, wewe utakuwa ni sababu, umehamasisha, umefundisha. Kwa sababu gani? Umemfanya mtoto swala kwake sio lazima. Lakini pia mara nyingine unamfundisha mtoto uongo, kuongopa, unamfundisha mtoto wizi, kuiba. Haya yote ukiyafanya, maana yake ni kwamba wewe ukiondoka, mtoto akiendelea kuyafanya haya, yani wewe utaendelea kuandikiwa kule. Ndugu yangu Muislamu, hebu jiulize, ni namna gani au kwa asilimia ngapi unamfundisha na kumpa umuhimu mtoto wako na kumwamrisha kuswali, kusoma Qur'ani, kuijua historia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kulinganisha na vile ambavyo unavyotilia umuhimu mtoto wako kwenda shuleni na kusoma masomo mengine. Hebu linganisha angalau asilimia ngapi. Wewe ukiondoka, mtoto wako anao uwezo wa kusimama kuswali, na wewe kama mzazi, kama mlezi, ndiyo sababu? Ama wewe unafanya tu yale ambayo kumwamrisha, kumuelekeza, unajua haya yatakufanya uwe vizuri kwenye maisha yako. Ndugu yangu Muislamu, hakuna namna. Ukifanya mabaya, basi fahamu kwamba hayo mabaya yataendelea kwako wewe. Kuna maneno mara nyingine, ingawa sio wote, lakini huwa yanatumika. Kuna msemo unaosema wanatumia watu, pengine mtu anasema mimi mtoto wa mjini. Baadhi yao msemo huu wanavyoutumia, anavyojisema yeye mtoto wa mjini, haina maana kwamba pengine anafanya sana mambo ya ibada. Mara nyingi baadhi yao wanaosema msemo huu, maana yake yeye ni bingwa na ni hodari wa kufanya mambo ya madhambi na kuwaunganishia watu wengine. Wengine wanaunganishia wake za watu ili wafanye uzinifu. Wengine wanaunganishia waume za watu ili wafanye uzinifu. Wengine wanaunganishia watu kwenye mambo ya wizi, na pengine ukionekana ule wizi mpaka hauitwi wizi, mtu anaambiwa ana usanii sana, kumbe kwa sababu ya wizi ndio anaitwa msanii, kwa sababu ni mwizi sana, ni muongo sana. Haya mtu anayafanya, anamfundisha na mwenzake. Kuna watu wako kujiita watoto wa mjini, nyumba yake anayokaa halipi kodi, chumba chake yeye kimekaa, kazi yake ni kuwapa marafiki zake, na wanaita ghetto. Kazi yake ni kuwapa marafiki zake, marafiki zake wanakwenda kufanyia ufisadi na uzinifu katika chumba chake yeye. Yaani yeye kazi yake chumba chake kipo, Kazi yake nini yeye? Eh bwana, vipi leo? Leo bwana nina kipindi. Yaani mtu ndio lugha anayotumia. Leo nina kipindi. Sio kipindi kwa maana anataka kwenda kuswali. Sio kipindi anataka kwenda shuleni kufundisha watu waujue Uislamu. Ana kipindi maana yake anataka kwenda kuzini. Na yule anasema hakuna shida bwana, tupo wote. Fahamu yeye akifanya na wewe yeye dhambi anapata na wewe unapata. Ndio siku ya kiyama unakuja kusema mali hadha alkitab. Faili hili lina nini? Kitabu hiki kina nini? Mbona hili sikulifanya? Kwa nini limeandikwa? Ndugu yangu Muislamu, tahadhari sana na madhambi yenye kuendelea. Dhambi ambayo unamfundisha mtu au wewe unaiasisi, halafu wewe unaondoka duniani, yenyewe inaendelea kufanywa. Inavyoendelea kufanywa, basi pia na wewe mule ndani ya kaburi lako unaendelea kuandikiwa madhambi, na hayo yatakuja kukuangamiza siku ya Kiyama. Tujiepushe sana na sifa hii ambayo ilikuwa mbaya. Kile cha kwako, muda wako na mali yako, nguvu yako, elimu yako, cheo chako, kiangalie hicho kisije kikawa wabalan yaumal qiyama, kikaja kuwa ni tatizo siku ya Kiyama. Kinakuwaje tatizo? Ni kwa wewe kukitumia vibaya wewe mwenyewe, lakini pia hicho hicho ukakitumia vibaya kwa kuwahamasisha na kuwafundisha wengine kwenye mambo ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, kuwa makini, kuwa na tahadhari, alla takuna auna lilmufsidina fi nashri alfasad. Usiwe wewe ni msaada, ni daraja la kuendeleza uharibifu kwa kueneza na kutangaza mambo mabaya katika mitandao ya kijamii au kwenye jamii kwa ujumla. Kuwatangazia mabaya pengine Waislamu wenzako, kuwatangazia mabaya ndugu zako. Kuwa makini ndugu yangu Muislamu. Iyyaka an taghtarra bikathrati alhalikin. Tahadhari sana, kuwa makini sana, usidanganyike kwa sababu wengi wanayofanya hayo makosa, kwa kuwa ni wako wengi wanayofanya au wanaoangamia wapo wengi. Tahadhari sana, jiangalie wewe kwanza, halafu iangalie familia yako inaondokaje au inakuwaje isiingie kwenye mambo ambayo ya kumwangamiza Allah, ya kumwangamiza mwanadamu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-aqilu takfihi dhunubu, mwenye akili dhambi zake tu peke yake za kwake yeye tu huwa zinamtosha, za kwake tu zinamtosha. Inawezekanaje aridhike kubeba mizigo ya wengine? Yani wewe una akili timamu, kwa nini uridhike kubeba mizigo ya wengine? Yani matendo, mambo wafanye wengine, halafu madhambi upate wewe. Kwa nini uridhike hilo? Ndugu yangu Muislamu, kama vile ambavyo mabaya ambayo yakawa yanaendelea, mtu anaendelea kulipwa na kuandikiwa ndani ya kaburi lake, pia vile vile mema ambayo mtu akiyafanya, mema ambayo yakawa ni yenye kuendelea, basi pia vile vile huwa mtu anaendelea kulipwa na akiwa mule ndani ya kaburi lake. Kwa hiyo pongezi zitakuwa kwa yule ambaye aliyetoa mali yake, aliyetoa nguvu yake, aliyetoa elimu yake kwenye kile ambacho kitakachomnufaisha yeye baada ya kufa kwake.